Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Waislamu wa madhehebu ya Shia hii leo wamefanya maandamano ya amani kuanzia Ilala Boma jijini Dar es Salaam kuenzi uhuru wa fikra wakati wakikumbuka kifo cha mmoja wa mjukuu wa Mtume Muhammad, Imam Hussein, kilichotokea miaka 1400 iliyopita. Akiongoza maandamano hayo yaliyohusisha pia viongozi mbalimbali, kiongozi mkuu wa madhehebu ya Shia Sheikh Hemedi Jalala amesema tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba ni muhimu jamii ikazingatia sheria na kuheshimu uhuru ili kuvuka salama.
Mimi naamini sisi kama Watanzania kwa kweli tunahitajia amani hiyo, utulivu na mshikamano unahitajika mno katika kipindi tulichokuwa nacho. Hususan tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi, unahitajika uhubiri, unahitajika maneno ambayo yataboresha amani yetu, yataboresha utulivu wetu na yataleta mshikamano kati yetu. Mwisho tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya matembezi haya ya amani yaliyotoka kwa ajili ya kumkumbuka Al-Imam Al-Hussein yawe ni sababu ya kuzidi kuendelea Tanzania yetu kubakia kisiwa cha amani, lakini vile vile iwe ni sababu ya uchaguzi unaokuja na kampeni zetu ziwe ni kampeni za amani, kampeni za upendo, kampeni za kushikamana ambazo hazina aina yoyote ya uvunjifu wa amani.
Kila kiumbe kinahitaji haki. Kwa hiyo Imam Hussein alitoka kwa ajili ya kuja kutetea haki ya wanadamu. Kwa hiyo na sisi tunamuunga mkono kuja kuitetea ile ile haki ambayo Imam Hussein alitaka watetewe wanadamu. Tunaona katika ulimwengu leo watu wengi katika maisha yao wamepoteza haki zao, ama kwa kutokuzijua au kwa kuchukuliwa kinguvu. Kwa hiyo tunasimama kuwaambia umma wote wa wanadamu, si Waislamu peke yao, mpenda Uislamu na asiyekuwa Muislamu, kwamba haki ni ya kila mwanadamu.
Rais wetu wa sasa hivi ametuletea matumaini mapya kabisa kwa Watanzania. Hivyo kama rais ameweza kuruhusu maandamano, na sio haya tu, nimeona maandamano mengine makubwa ya kisiasa, watu wafate huo uhuru ambao umeletwa na rais, watumie nafasi zao vizuri zaidi, wasilete maandamano ambayo yataleta taharuki na kutuletea chuki miongoni mwetu. Tunahitaji Tanzania yenye amani, yenye upendo, ili maendeleo yaweze kustawi.